Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Lukamba.
Sawa.
Naona Lukamba bwana bado anazidi kumshambulia Mange Kimambi.
Okay.
Ya, anazidi kumshambulia kweli kweli Mange Kimambi, na ameposti bwana chats ambazo walianza kuchati yeye pamoja na timu ya Mange Kimambi, Lukamba pamoja na timu ya Mange Kimambi.
Okay. Sawa.
Timu ya Mange Kimambi ndio ilianza kumtafuta.
Mcheki Lukamba.
Hello, vipi? Shwari shwari shwari. Kasa bwana, tunataka tufunguke na tuna na Roytox kwenye app ya Mange Kimambi.
Tufunguke na Ray Talks. Sawa.
Akaja akasema oh, poa poa. Ehe. Aya, wakaelewana pale malipo na nini. Baada ya pale Lukamba akasema niko sasa hivi na shoot, baadaye nikitoka nitawatafuta.
Okay. Tanicheki. Sawa.
Akasema poa, lakini akasema Mange Kimambi amesema tunataka utupe exclusive kabisa. Utuambie ulipokuwa Wasafi pale, kwa nini ulitaka kutoka, unalipwa shingapi, nini nini nini, yani hakuna jibu la nini la no comment, kama tu ambavyo Mange Kimambi aliweza kusema.
Sawa. La no comment.
Sasa hizo chats Lukamba akashazifuta, lakini sisi tunazikumbuka, na Lukamba akaja akasema tena, bora umeshtuka, maana hela yako ningeila kweli kweli.
Sawa.
Alafu unachukuliaga Watanzania kama wapuzi, wewe ndo una akili sana. Kwa hiyo kila unachotaka wewe ndio tufanye, yaani wewe ndo utuendeshe Watanzania nzima. Unajikuta unajiona kama vile mwamba. Haya, malkia wa kuchamba, endelea kuchamba, maana ukishachambaga unaonaga kama vile uko juu ya dunia. Utakufa mdomo wazi wewe, unaga utu. Kwanza ni waajabu sana wewe, hadi mkaka wa watu profesa umemweka hospital anaugulia, alafu ulivyo na kiburi eti utaki kujishusha. Sio sifa, sio sifa, mshamba wewe. Yani jambo ukifanya wewe sawa, akifanya hata kama ni baya watu wasikubishie, yani hata kama ni uongo tukubali tu, kwa kuwa malikia wa kuchamba akasema. Sasa ulikuwa unasema watu madikteta vipi wakati wewe ndio wale wale tu, na kwamba ulikuwa unasema watu madikteta vipi wakati hata wewe ndo wale wale tu na wanakuendekeza kweli yani, na ungekuwa mzuri basi demu mwenyewe mbovu, ndo maana una hasira, mtu mzima hovyo wewe. Sasa mke wangu akiwa mdangaji inakuhusu nini? Mimi mwenyewe mke nimeridhika naye, au unataka au unanitaka? Maana inaonekana haujaguswa wewe, unapenda kutukana tukana, basi wanavyokujaza hao unajiona kweli yani kama vile wewe ndo rais wa nchi hii, mkubwa mzima mpumbavu. Sawa, mke wangu ni mdangaji, mimi nalishwa, hayakuhusu wewe bibi, hebu fanya yako. Unataka kunilisha wewe, unaanza kunichamba hadi na unaanza kuchambana hadi na sisi watoto wadogo, huoni aibu?
Okay. Nimekubali mimi nalishwa, eh? Mke wangu ananilisha, hamna shida.
Anaendelea kwa kusema kwamba mchambaji maarufu, haya ni chambe ulizike, mpumbavu wewe, sio moja moja basi jiandike kwamba siku moja moja basi jiandike na wewe ulivyofeli ndoa yako, watu wajifunze mbwa wewe, sio kuto kuharibu tu, utakuwa na matatizo ya akili wewe.
Moja moja.
Mjologe mkubwa wewe, sifa za kijinga tumbwa mzima wewe, kwendra.
Kwamba siku moja moja uandike na maisha yako bana, mimi nilifeli ndoa yangu sababu ile pekee nikafeli, ili watu wajifunze kupitia wewe. Ah, Lukamba.
Ametukana.
Lukamba kaamua, mimi nalishwa sawa, sikatai. Unataka unilishe wewe, unataka niwe na wewe. Inaonekana siku nyingi sana hujakutana na mwanaume, labda unaitaka basi. Lukamba. Mange Kimambi kabisa leo anaanza kubishana na Lukamba. Lukamba mwenyewe amesema kwamba unabishana watoto wadogo kama sisi. Kama mtoto kijana miaka 20 na ngapi huko ambaye ni mtoto wake. Mange ajui. Anataka yeye ni taarifa iko Mange hapo imeshapostiwa. Je, kuna watu wameenda wametoa pesa?
Hicho tu ndo anachokiangalia Mange Kimambi. Mambo ni moto sana. Dada wa taifa yuko hivi. Hapoi wala haboi. Mambo ni balaa. Siombe kukutana na Bwana Pepsi.
Siombe kukutana na Bwana Pepsi. Hai ni hatari jamani. Haya bwana, tusome comment za watu.
Okay.
Huyu hapa akaja akasema asante Lukamba.
Kwa kutoa taarifa. Taarifa ambazo kidogo zimetuletea, zinaonyesha kwamba kuna upinzani kweli umeanza kuonekana. Kijana amesimama. Sasa Lukamba sema ni mwanaume, wataanza kusema kwamba sasa unaanza kuchambana mwanaume, mwanamke kweli mwanaume mzima nini, inakuwa sio poa. Lukamba Mange Kimambi anakuambia no, wakisimama wanaume wasimame, watoke mbele utatoka.
Lukamba naye anasema mwanamke kopo.
Mwanamke kopo ovyo ovyo. Wa ovyo ovyo, yani ni kopo, yani hauna kitu chochote cha maana. Haya bana.
Sasa kwamba Lukamba sijawahi kuona kaka muuni hivi.
Muuni. Muuni. Okay.
Kwamba Lukamba ni muhuni. Mwingine sawa kwamba twende kazi, twende kazi Lukamba. Huyu hapa ameshatunga kabisa na app inaitwa na page inaitwa Lukamba Kimambi, Lukamba Kimambi the DJ.
Kazi endelee. Kazi endelee. Watu wako chap.
Lukamba Kimambi the DJ.
Okay. Mambo ni hatari. Movie acha liendelee, tuende itaishia wapi?
Alafu sasa huyu hapa mwingine akaja akasema nisaidieni jamani, hapa Mange Kimambi alikuwa okay. Kwa sababu kwamba popote tupo, mfungue kichochote lakini tupo.
Tunachotaka ni umbea. Ila kumbe Watanzania wanapenda sana umbea.
Acha.
Sana yani. Yani kidogo tu hivi ya nani Lukamba ameanza kupata napata wafuasi chapu mara moja, lakini Watu wanapenda umbea sana.
Fungua ka page chapu sasa hivi kana 11,000.
Kwanza Mange na Lukamba kamweza Mange wapi? Huku watu na hivi. Watu wanapenda umbea sana. Ndio maana Mange amepata wateja kwa haraka sana kwa sababu ni vitu ambavyo wanapenda watu wengi wengi. Kuona amejipatia wateja kwa muda mfupi. Sasa Lukamba naye inaonekana anaweza kupata wateja kwa muda mfupi sana na kashawapata tayari. Anamchamba dada wa taifa. Kama kuna mtu kamweza kina Zari wanakuwa sasa kama dai se. Kumbe Lukamba ni moto hivi. Kamemweza sana yani nimefurahi mno. Kazali kwa sababu anafurahia sana. Ukiona hizi kasema safi sana.
Basi Mange Kimambi tena atakuwa na t-shirt, tutamwambia Lukamba.
Vipi kiboko yako ni Lukamba? Sasa hivi atakuwa akiongea kiboko yako ni Lukamba wewe. Atatulia. Mambo ni hatari.
Kwa Lukamba naye anazo za ndani.
Ona napewa, unajua maneno issues zipo kwa watu yani. Kuna watu ambao unakuta shamchoka labda Mange kwa tabia yake, ila walikuwa na zamani wanamstiri. Kwa inabidi waanze kumpenyezea kwa sababu sisi tukijua tukimuongea atatuchukia, ataona sisi tuna mambo mengi sana mabaya, atatuongea, tumtumie Lukamba. Kwa hiyo Lukamba kutana na Steven anatumiwa na watu wengi sana kumchafua huyu dada.
Haya bwana.